Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, baada ya Yanga kuweza kuibua sakata la mchezaji wao wa zamani, hapa nazungumzia BM3 Bernard Morrison, kwa kuipeleka kesi mahakama ya usuluhishi ya michezo, hapa nazungumzia kasi, na mengine mengi kuweza kuibuka kuhusu Yanga kutotaka kuona Morrison akicheza soka hapa Tanzania. Hiyo ni kauli ambayo ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikidai kwamba Bernard Morrison aliweza kufunguka kuhusiana na kauli hiyo ambayo inadaiwa kwamba alitoa mchezaji huyo wa zamani wa Yanga kudai kwamba viongozi wa Young African hawataki kuona Morrison akicheza soka hapa Tanzania, na ndiyo maana wanaweza kuendelea kufanya hayo yote ambayo yanatokea kwa kudai kwamba ni mchezaji wao bado. Sasa mtangazaji wa soka nguli Tanzania Bwana Maulid Kitenge ameweza kutoa kile anachokiona kuhusu sakata hilo la Young African na klabu ya Simba kuweza kugombea mchezaji hapa nazungumzia Bernard Morrison aka BM3. Sasa namnukuu Maulid Kitenge kile ambacho ameweza kuizungumza kuhusiana na sakata hili la Simba na Yanga kuhusu Morrison. Anasema kwamba bomu ni kitu kidogo sana ila chenye madhara makubwa sana kuzidi muonekano wako. Bomu unaweza kulibeba na kukimbia nalo. Bomu unaweza kulitumia kwa kumtishia mwenzako. Vile vile bomu linaweza kukudhuru wewe mbebaji uliyelibeba kwa ajili ya kumkomoa au kumdhuru mwenzako. Simba na Yanga mnachezea bomu, na nawahakikishia ili bomu liitwalo Bernard Morrison hivi karibuni linaweza likalipuka, na kati ya Simba au Yanga kuna mtu litamzuru, kama sio kumjeruhi au kumvunjavunja na kumrudisha chini. Huyu kijana lazima ataacha majonzi hapa nchini. Huyu kijana lazima ataacha historia isemayo mchezaji Morrison aliwahi kusababisha timu fulani ikashushwa daraja na kunyang'anywa pointi. Mashabiki wengi wanacheka na kusema viongozi wa Yanga wamechanganyikiwa kwa kufuatilia kwa kumfuatilia huyu kijana, ila ukweli ni kwamba haki ya mwanaume haipotei kama haki ya mwanamke. Kama haki ya mwanaume yupo razi kuuza mali zake zote ili atetee wanaume wake. Yanga na Simba, kati yenu kuna mtu ataponzwa na huyu kijana. Sasa umeweza kuona ujumbe huu mzito kabisa kuweza kuhusiana na bomu ambao linaitwa Bernard Morrison, na kinachodaiwa kwamba hapa ameweza kunukuu ile kauli ya Young African wakisema kwamba haki ya mwanaume haiwezi kupotea hivi hivi, ambayo kauli hii unafahamu kwamba Young African waliweza kuiambatanisha kwenye ujumbe wake ambao ulikuwa ukizungumzia kuweza kuipeleka kesi hiyo mahakama ya kasi. Ilikuwa ni siku ya tarehe 2 mwezi wa 6 ambao ndio kesi hiyo ilikuwa inaanza kusikilizwa huko mahakama ya kasi, mahakama ya usuluhishi ya michezo, kuhusiana na madai ya mchezaji wao. Hapa nazungumzia BM3 Bernard Morrison kuweza kutakiwa kurudi nyumbani. Unafahamu kwamba kijana aliweza kuondoka bila kuweza kuwataarifu wazazi kwamba anaondoka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Sasa wazazi wameona kwamba bado ni muda wa yeye kuweza kuondoka, kwa hiyo anahitaji kurudi nyumbani. Kwa hiyo umeweza kuona ujumbe huu wa Maulid Kitenge kwa klabu ya Simba na Yanga ikiweza kuwaonya huenda kuna mtu ataweza kunyang'anywa pointi, kupewa pointi na mwingine ataweza kushushwa daraja kuhusiana na hichi ambacho kinachoendelea sasa hivi Kati ya BM3 na klabu yake ya zamani ya Young African. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.